Bana, huu ni mwendelezo wa kile ambacho kilitokea hapo jana katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 2:30 za usiku, ambapo tulimshuhudia bingwa mtetezi Dar es Salaam Young Africans wakianguka chali kwa kipigo cha magoli 2-1 wakikipata kutoka kwa Waoka Mikate. Sasa tuachane na matokeo ya mchezo huo, ngoja tuangalie moja ya tukio ambalo liliweza kufanyika katika mchezo huo ambalo kidogo limezua utata katika mitandao ya kijamii, kila mtu ambaye aliutazama mchezo huo akiwa anazungumza la kwake, hasa wachambuzi wakiwa wanapishana katika tukio hilo. Tukio lenyewe linahusu goli la pili ambalo Azam FC waliweza kulipata mnamo dakika ya 50 ya mchezo kupitia kwa aliyekuwa kiungo mshambuliaji wa kikosi cha Young Africans ambaye kwa sasa anawatumikia waoka mikate hao Faisal Salum Feitoto Abdallah, na ndio bao pekee ambalo lilipeleka msiba kwa wananchi. Bana, bao hili bwana, baadhi ya wachambuzi wanaeleza kuwa halikustahili kuwa bao halali kwa sababu ilikuwa ni offside. Alianzisha movement ya bao hili ni nahodha wa kikosi hicho cha Azam Lusajo Mwaikenda ambaye alitupa pasi kwa Gibril Sillah. Sasa Gibril Sillah ndio wachambuzi wanadai ya kuwa alikuwa ameotea kabla ya kudribble mpira huo na kisha kwenda kutoa krosi iliyogongwa kichwa na mwisho ikamkuta Faisal na kisha kuweka kambani. Kama ambavyo unatazama video hii, picha hii inaweza ikakuonesha. Huo ndio ushahidi ambao baadhi ya wachambuzi wanaeleza ya kuwa Gibril Sillah wakati anapokea mpira huo alikuwa amekwisha kuotea. Kwa hiyo mwamuzi wa pembeni alipaswa kunyosha kibendera kuashiria kuwa Sillah alikuwa ameotea, badala yake alinyamaza, na ndio maana mwamuzi wa kati El Sasi aliendeleza movement na kisha ndio jambo ambalo liliweza kutokea, Young Africans wakafungwa bao la pili ambalo lilipeleka msiba katika kikosi hicho. Bana, hilo ndilo ambalo linaendelea kwa sasa katika mitandao ya kijamii, lakini baadhi ya wachambuzi wengine wakidai ya kuwa ilikuwa ni bao halali, hakukuwa na offside kwa sababu kuna mmoja wa wachezaji wa Young Africans alikuwa yupo pamoja na Gibril Sillah, na hivyo ndio maana mwamuzi wa pembeni hakuweza kunyanyua kibendera kwa sababu Gibril Sillah hakuwa ameotea, alikuwa sambamba na mchezaji huyo. Bana, hayo ndio ambayo yanaendelea kwa sasa katika mitandao ya kijamii, lakini kumbuka tu kwamba Young Africans walipoteza mchezo huo kwa mabao 2-1, hivyo hakuna chochote ambacho kinaweza kubadilika. Hii ni katika kuzungumzia tu juu ya kile ambacho kiliweza kutokea hapo jana. Hii ni Wolves Sports Media, niseme asante kwa muda huu hapa. Kwa story nyingine zaidi za kimichezo, basi nikukumbushe tu usisahau kusubscribe.